Alhamisi nzuri kabisa tarehe 29 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Manara waachana rasmi, klabu ya mshukuru kwa kazi aliyoifanya, huku nafasi yake akipewa mwandishi wa habari. Habari nyingine nasema Yanga kukamilisha usajili wiki mbili, Manchester City kutoa pauni milioni 75 kwa Grealish. Ni gazeti la Nipashe likipambwa na habari hizo tatu kubwa kabisa katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema GSM asisitiza kutikisa usajili Yanga. Nyota wa riadha waahidi medali Olimpiki. Na habari nyingine nasema Kamwaga achukua nafasi ya Manara. Ni kwa wekundu Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wameachana na Haji Manara na Ezekiel Kamwaga kuweza kumrithi, lakini hata hivyo ni nafasi hiyo ataitumikia kwa muda wa miezi miwili tu, na mambo yakikaa sawa, basi nafasi ya kazi itaweza kutangazwa. Gazeti jingine, gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Manara awaibua wadau, Kamwaga apewa mikoba yake Msimbazi. Haji alikuwa mzuri kuzungumza, lakini sio kitaalamu katika nafasi yake. Shida watu wengi wanapenda watu wanaosifia, lakini kwa ukubwa wa Simba inahitaji mtu bora kiutendaji. Basi ni habari iliyopo katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. KCCA mabingwa watetezi wa kombe la Kagame walilibeba mwaka 2019. Na habari nyingine nasema Azam FC mguu sawa Kagame katika mashindano hayo ambayo itashirikisha timu mbili kutoka Tanzania ambazo ni Dar es Salaam Young Africans na Azam FC, wakati Simba Sports Club wao wakiwa wamejiweka kando kutokana na kuwa wamecheza michezo mingi na hivyo wachezaji kuhitaji muda wa kupumzika, na baadaye kutakuwa na kambi kiasi fulani hivi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya na michuano ile ya kimataifa. Azam FC mguu sawa Kagame. Timu inaendelea na mazoezi kuelekea michuano hiyo. Mwitikio umekuwa mkubwa kwa wachezaji wetu, kwani wameweza kufika kwa wakati na tumeanza programu zetu. Naamini kikosi chetu kitafanya vizuri, kwani lengo ni kutwaa taji msimu huu. Hawa ni mabosi wa Azam FC wakitoa kauli hizo kuwa msimu huu wanataka kulichukua kombe hilo, wakati upande wa Dar es Salaam Young Africans tetesi zikisema kuwa wachezaji wengi watakaotumika ni wale wapya katika kikosi kitakachocheza michezo hiyo ya Kagame Cup 2021. Habari nyingine nasema Fernandes aota mataji. Star wa Manchester United Bruno Fernandes asema wanatarajia kujipanga vyema kwa kutoa mataji. Habari kamili katika ukurasa wa 22. TAF yatembeza bakuli. Haya, na habari nyingine nasema Yanga kuanika silaha sita. Na gazeti hili likiwa na habari picha ya msanii Mrisho Mpoto akiwa anapata chanjo ya Uviko 19 ama COVID-19. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Manara atemwa Simba, mwenyewe asema alhamdulillah, wa akishukuru Mungu. Sakata la Morrison laibuka tena, kasi kuweka mambo hadharani leo Alhamis tarehe 29 mwezi wa 7 2021. Basi mbivu na mbichi leo zitaweza kufahamika kwamba inakuwa namna gani. Habari nyingine nasema Yanga Azam FC zaangukia kundi B C. Na habari nyingine nasema Pogba mashabiki wa PSG wamkataa mazima. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yashusha wawili Kagame, Lamini bye bye, Rasta Mkongo ndani.
Rekodi mwaka 1993 Jangwani ilitwaa taji la Kagame nje ya nchi. Ratiba mechi yao ya kwanza itapigwa Agosti 2 dhidi ya Express. Michezo hiyo inapigwa Tanzania katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kilichomtoa Manara Simba ni kipi hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi, na akirithiwa na Ezekiel Kamwaga, mkongwe huyu katika upande wa tasnia ya habari. Chelsea yaingia dili la Konde. Kichuya Mauya kumchangia Mdamu. Tadeo Lwanga agawa milioni 200. Na habari nyingine nasema bosi mpya Varane afunika kwa mshahara. Kagame Jumamosi hii Azam FC versus Tusker FC ya Kenya, Azam Complex Chamazi ndio uwanja wa mchezo huo utakapokuwa unapigwa. Basi hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti jingine ni gazeti Sport Extra lenye likipambwa na habari kubwa inayosema mrithi wa Luis Simba huyu hapa. Azungumza na Sport Extra, akiri kuzungumza na Simba, ni mtaalamu wa chenga za maudhi, ana kasi balaa. Huyu ni Peter Banda Malawi ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kabisa wa kusakata kabumbu na ndiye anayetajwa kuwa ndiye mrithi wa Luis Miquissone ambaye hadi sasa inadaiwa kuwa Al Ahly wameweka dau la shilingi bilioni 4 kuweza kumng'oa kunako mitaa ya Msimbazi, na wadau wengi wameshauri kuwa Simba wasiache kumuuza Luis Miquissone kwani pesa hiyo ni nyingi na wanaweza kupata mbadala wake wenye uwezo mkubwa. Habari nyingine katika gazeti nasema wakati kasi ikikutana leo, Yanga matumaini makubwa kesi ya Morrison. Habari nyingine nasema Simba yashusha jembe hili, na habari nyingine nasema Nabi awarudisha mastaa kambini kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Kagame Cup. Manara out Simba, mbadala wake atajwa. Ni gazeti la Sport Extra. Na habari nyingine nasema Yanga yamuandalia mkataba Kagere, mwenyewe aomba kuondoka Simba. Haya basi, nasema kimenuka. Endapo Kagere atatua Yanga, basi Yanga katika eneo la ushambuliaji utakuwa moto kweli kweli, na huenda yale ya Amissi Tambwe yakatokea, ambapo Amissi Tambwe alitoka Simba kukuachwa dakika za mwisho kabisa katua Yanga, ambako Amissi Tambwe aliweza kufanya mambo makubwa kwelikweli kunako mitaa ya Jangwani na kuweza kuibuka mfungaji bora na vile vile kuweza kuidhuru Simba Sports Club, ambapo katika mchezo ambapo aliweza kufunga goli lililoweza kusababisha Simba Sports Club mashabiki wao kuweza kuvunja vunja viti katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, kuzua vurugu kubwa, ambapo polisi walilazimika kupiga mabomu ya machozi kuweza kutuliza hali ya vurugu katika mchezo huo uliowakutanisha Simba na Yanga, Simba wakilala. Basi hili ni gazeti la Sport Extra likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 29 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana, Alhamisi njema.